Naam, karibu mpenzi mtazamaji wa Sadi TV katika kipindi cha Jumapili Njema. Na leo Jumapili Njema niko na mtumishi ambaye anasimamia kanisa zote hapa kambini Nyarugusu. Na leo nataka kuongea moja mbili tatu kuhusiana na safari yake pia na nafasi yake aliyotuachia, nani ambaye atakayetuongoza. Jambo papa.
Jambo sana.
Endeleaje?
Tuko salama kabisa.
Mtumishi, tunaanza moja kwa moja hapo kuhusiana na safari yako. Acha kwanza nikutakie safari njema.
Tunashukuru sana.
Mtumishi, tunakwenda, watu wengi walikuwa wakitarajia kuwa baada ya wewe kuondoka hatabaki yule ambaye alitangulia, lakini mawazo ya watu kwa tofauti tofauti na wewe. Ni kitu gani ambacho kilikujia au ni nguvu gani ambazo zilikujia mpaka ukaamua kupata nguvu na kuteua ambaye atakayekulisi mzee yule?
Sawa, ni kwamba kiti hichi ambacho tunaikalia cha uchungaji ni kiti cha wachungaji wote, si cha mtu mmoja. Na ikiwa umetumika muhula wako au mihula miwili mitatu, lazima waachie wengine na wao pia watumike. Na ndio maana tuliona kwamba ameshatumika muhula wake unatosha, mtu wengine atumike kwa nafasi hiyo. Hatukutaka kumrudisha tena yeye, na tuliona tuweke mtu mwingine tu atumike kwa nafasi hiyo.
Mtumishi, hapo hapo watu walifikiria sikuwa huyu ambao umeweka hatakuwa wa moja kwa moja au ni wa muda tu, atakuja mwingine, kwa sababu hapo watu hawajaelewa vizuri wengineo.
Katika kazi ya Mungu hakuna muda. Ukiingia kutumika, unatumika ile sehemu ambayo Mungu atapenda kwamba uishie hapa, unaishia pale. Lakini mimi nilikuwa na muda wa miaka 4 ndio mandaa yangu, na kama ameingia atamalizia hiyo mandaa ya miaka 4, na baada ya hapo wakimpa tena muhula mwingine, basi ni kutaka kwa Mungu.
Asante mtumishi, neno la mwisho tuachia kuwa tusirubuniwe, nisirubuniwe. Na ni kitu gani ambacho uliona kwetu sisi jamii ambayo tuacha mpaka kwa tuachia ujumbe mzito kama na huo? Kwa sababu ni ujumbe ambao tukisema tutafsiria hapa tunaweza kuchukua masaa mengi. Labda kuna kitu ambacho uliona katika imani yetu, ukiondoka tunaweza tukarubuniwa, kile kitu ni kitu gani mtumishi?
Kwa kweli mimi ni mchungaji wa siku nyingi na najua na ninaona hali ya watu. Kadiri nilivyoona hali ya watu na kutumika kwao na hali walivyokuwa siku niliteua yule ndugu wa kubakia kwa nafasi yangu, niliona hali za watu zilikuwa namna nyingine. Hicho kikanipa picha kwamba wanaweza kurubuni wa Kristo na kuwageuza kuelekea mambo mengine au kutoka kwenye kanisa. Ndio maana niliosisitiza kusema kile kwamba mtu asiwadanganye.
Kwa hiyo ukawaambia kuwa mtu asiwadanganye kwa sababu ya ile changamoto ambayo uliiona hapo. Je, ikija kutokea sasa nyuma yako, msaada gani ambao unaweza kuwasaidia watu wako ili waweze kurudia kwenye njia iliyonyooka?
Ikiwa watasikia neno nililosema, tumeahidiana nao kwamba mtu asiwadanganye. Ikiwa watalisikia na bahati mbaya wamerubuniwa, tutazidi kuwashauri, tuzidi kuwashauri tu. Na kama ikiwezekana wale ambao watatoka, wataacha kanisa liko pale Methodist, tabaki milele Methodist. Na ukitoka unatoka peke yako. Usizani kwamba kama unatoka kwenye Methodist ikiwa uko kiongozi utabeba kanisa. Unatoka wewe mtu tu, kanisa linabaki. Kama utabaki watu wawili ni hao wao watakuwa wafuasi wa lile kanisa.
Na mtumishi, labda kuna watu wengine ambao hawakubahatika leo kufika kanisani kwa sababu ya mvua na changamoto za nyumbani, labda unaweza kuambia neno la mwisho la kuwashauri na kuwajenga, hata kama atakiangalia hii video apaki na ushauri mkubwa kutoka kwa mtumishi ambaye alituacha na kwenda nchi ya tatu.
Ni kweli ninalosema zaidi ni kwamba watu wasitudanganye. Watu wasidanganye mtu yeyote. Kwa hiyo kila mmoja ameitwa na Mungu kivyake, na kama umeitwa na Mungu kivyako, kaa kivyako jinsi ulivyoitwa na Mungu. Yule Mungu aliyekuita umtegemee tu. Mwanadamu ni msaidizi tu anayekusaidia, lakini umtegemee Mungu. Na ikiwa unamtegemea Mungu, kila kitu kitakuwa kwako vizuri. Na ningewashauri kwamba watu wote wasimtegemee mtu, bali wamtegemee Mungu. Kiongozi ni kiongozi anayewaongoza tu kuwaelekeza kufika kwa Mungu, lakini Mungu ndio anaita kila mtu. Kwa hiyo wafuate mapenzi ya Mungu kwa kufika kwenye ufalme wa Mungu.
Naam, baada ya swali moja ya mwisho niweze kuacha kwa sababu naona bado nabanwa sana. Watu wengi wanashindwa kuelewa ni vigezo gani au ni hali gani ambayo inatakiwa mtu awe nayo ili aweze kuchukua nafasi kama hii hapa ya uchungaji.
Kwa kweli vigezo vinaangaliwa. Kitu cha kwanza ni kwamba awe mtu ambaye anapenda watu.
Pia awe mtu ambaye hataki sana kusogelea pesa, na awe mtu ambaye anakubali mashauri ya watu. Lakini ikiwa kwamba wewe unapewa mashauri na unafanya vyako tu ambavyo si mashauri ya watu au ukubaliane na watu jinsi wanavyosema, hiyo kweli havifai. Na ndio maana na ndio inaangaliwa sana, huyu anasikiliza watu na huyu anakuwa na watu vizuri, hapo tayari watakupa nafasi ya kuongoza.
Asante sana. Labda kwa majina pale watu ambao sio kufahamu kwa mara ya kwanza wanakuona mtumishi.
Kwa kweli mimi naitwa Lumona Uredi Godefroy. Hayo ndio majina yangu.
Asante kwa muda wako mtumishi.
Asante.
Acha nikutakie Jumapili njema na safari njema.
Mungu awabariki sana.
Amina. Na mpenzi mtazamaji, kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Ushasikia usia kutoka kwa mtumishi. Jumapili njema wewe na familia yako. Bye.